Mimi jina langu halisi bwana naitwa Edward Peter Chagula. Yani sanaa yangu bwana nilianza kitambo sana, maana ujisi mpaka dakika hii na kama miaka 21 kiukweli. Sanaa yangu nilianza kwenye comedy hizi hizi tumefanya comedy. Comedy yangu ya kwanza kabisa inaitwa Kibonge Mtukutu ambayo ndio ilinipa jina sana. Yaani mikaratasi tunabandikwa bandikwa mpaka ugomvi Kariakoo. Tumefanya comedy zetu kipindi hiko tulikuwa tunafanya comedy milioni 2, milioni 3. Kiukweli movie ndo zile zinaanza kupanda pale steps milioni 6, milioni 5. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushindani mzuri tu wa kufanya kazi nzuri. Kitambo enzi hizo. Yaani full tank kweli yani. Kipindi hiko niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Malem Defender. Yaani huyo ndo alikuwa best friend wangu kiukweli. Nadhani ni kitambo sana. Kitambo sana nimeanza kitambo sana.
Sawa sawa. Na kwa nini ukachagua kuitwa Full Tank usichague jina jingine?
Unajua mazingira ya comedy kila mtu alikuwa na saini yake. Ukimwangalia kama kuna baadhi ya watu ukiwaangalia wana saini zao. Yani siwezi kuwataja majina lakini ukiwaangalia watu waigizaji wa zamani wote wana saini zao. Mtu akitokea pale unajua kabisa yule pua zake zimekaa hivi, huyu mishavu yake imekaa hivi, huyu mijicho yake imekaa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na saini yangu. Saini yangu mimi bwana ilikuwa ni bodi yangu. Yaani unajua mimi nikikonda biashara tena sina. Umeelewa? Kwa hiyo saini yangu mimi ni mwili yani kwamba nikitokea tu pale hata kama nimevaa boxer tu tumbo wazi, wewe utacheka bila hata kuongea. Kwa hiyo kila mtu ana saini yake. Ndio maana wasanii wote wa zamani tuna saini zetu. Tofauti na wasanii wa sasa hivi madigitali. Zamani kwanza tulikuwa tuigize na mifulana fulani imeandikwa sijui Reebok, imeandikwa sijui Nike Air, imeandikwa sijui ile namna gani vipi. Zamani tulikuwa tunaigiza ni kulingana na mazingira yenyewe yalivyo. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo sanaa tulianza kitambo sana. Kwa hiyo sisi bado ni wakongwe na wakongwe wenyewe tuna heshima zetu. Ukikutana na legenda kama mimi alafu bado yuko kwenye level fulani, mheshimu sana. Yeah.
Na mbali na kuigiza kwenye tasnia, kitu gani unajihusisha nacho? Labda kuuandishi, kuongoza filamu, mpiga picha, kuna kitu gani unajihusisha nacho?
Kwenye swala la mpiga picha hapo limenishinda kidogo kwa sababu unapoenda kupiga picha, picha bwana ina mazingira magumu. Unaweza kumkuta mdada unampiga picha lakini kakaa hivi, mara kakaa hivi. Lakini sasa mimi nikabezi sana kwenye uandishi. Na uandishi wenyewe sikubezi kwenye mapenzi. Maana unajua ukifikiria sana kubezi kwenye mapenzi, mwisho wa siku ndo unapata ushawishi sasa kwenda kutengeneza movie zingine za utupu ili mradi upate hela, umeelewa? Kwa nikaona bora ni direct. Mimi na direct movie, na direct nyimbo, na direct nini, na direct cinema, na direct. Yaani na direct kwa sababu ni tayari nishakuwa nini? Nimeshakuwa konki.
Kwa hiyo wewe unaigiza na kudirect pia.
Yeah.
Kwa nini usichague engo moja tu, labda ukaamua kuigiza au ukaamua kudirect? Kwa nini usichague kitu kimoja, viwe vitu viwili?
Yani ile inalingana na mazingira yenyewe. Unajua kuna kwa unajua nini? Anayejua mpira siku zote akienda mpirani kuishabikia timu yake kama vile labda Simba au Yanga. Mchezaji akikosa goli si unamwona anavyojikunja pale. Aya! Yaani ina maana angetamani yeye angekuwa kocha au angerudi pale uwanjani kulingana na mazingira tu yalivyo. Mizuka inaitwa ile. Ile mizuka.
Na unahisi unapofanya hivyo engo gani unaipatia, katika engo ya kudirect au engo ya kuigiza?
Mimi naona sana engo ya kuigiza. Engo ya kuigiza. Lakini nikiona mdirect mtu hivi, kama nikishamwangalia hivi anafanya nini? Kama kwenye comedy, na ndo utakoma kwa sababu nampa vitu vizuri. Mimi natoaga vitu vizuri sana. Kiukweli siongopi, natoaga vitu vizuri sana. Lakini mimi nikiandika story hivi nikisema nacheza mwenyewe, naona kama siitendei haki. Lakini mimi mtu akinidirect nafanya kitu kinachotakiwa. Kiukweli.
Kuna baadhi ya filamu ukiangalia unakuta msanii huyo huyo alocheza na ndo huyo huyo alo direct. Wewe hili unaliongelea vipi?
Mara nyingi nasemaga tamaa. Alafu sio tamaa pia na budget nayo ilivyo, kwa sababu kuna comedy zingine kiukweli siwezi kuongopa. Yaani watu wanafanya comedy hizi bongo hapa. Yaani mradi watu wapate hela kula siku ziende watengeneze umaarufu. Kuna umaarufu kunuka na kuna umaarufu mwingine ambao unuki. Sasa kuna wengine wana umaarufu kunuka. Yaani mtu anatafuta umaarufu kunuka. Kwa sababu wewe huwezi kuigiza mikanda mingi. Yaani bongo kila ukikunja kona, kila ukikunja kona, hujajenga hata hospitali. Umepanga lawama sana kiukweli, lawama sana.
Sasa pale unapokuwa wewe unaigiza kwenye filamu zako hizo, nani anakuwa anakuongoza au unajiongoza wewe mwenyewe?
Mimi naongozwa, lazima niongozwe kwa sababu kuna kameramani, kuna director, lazima niongoze mimi. Siwezi kuongopa. Yaani lazima niongoze.
Sasa hii kiufundi zaidi imekaaje kwa watu ambao unakuta yeye ni msanii yeye kama yeye, alafu muda huo huo kaicheza hiyo filamu au hiyo tamthilia na anajiongoza pia?
Afu anajisahau vile vile na nguo anazovaa kwenye movie ile anavaa kwenye movie ile. Afu anajisahau picha alopiga cover kwenye picha movie anapiga picha kwenye movie hii. Hiyo ipo naiona sana, hiyo naiona sana. Wanajitahidi kwa sababu watu wanapata hela za kununua kidogo maroboti haya yenye matairi manne kidogo kimtindo, wanapata hela ya kula. Tunabaki kuongea lakini bado hakuna mtu anayekufa anaacha faida, yani kusema kwamba faida yangu mimi. Mtu anaacha gari, unajua gari ukiliacha linakaa tu uani. Gari linahitaji huduma. Lakini muhimu sana kinachotakiwa unatengeneza uhalisia gani? Uhalisia ule wa maisha.
Sasa tukirudi kiprofessional, wewe unaona ipo sahihi kweli?
Mimi naona kwangu haiko sahihi, labda kwao wanaona kwao iko sahihi. Mimi kwangu haiko sahihi.
Na unawaambiaje watu ambao wanafanya kazi za hivyo kwamba unakuta yeye kwenye filamu hiyo ni director alafu yeye pia ni msanii alocheza kwenye hiyo filamu?
Yani kitu kimoja mimi nachowaambia tu, yani wapunguze tamaa. Zile zote ni harakati za kutaka nani. Unajua mtu anapofanya kitu kama kile, anataka kuonekana nyuma ya pazia. Aidha location unaweza kana ukawa na mademu. Unajua wasanii wengi sana wa kibongo tunaendekeza sana wanawake. Mkishaambiwa leo kuna kambi, basi hii kambi huyu mwanamke leo ni mwanamke wangu, nitampigisha sini nyingi. Umeelewa? Huyu demu wangu kama nitaki nitamia kwa huyu. Kwa hiyo ndio maana nikaja kugundua hata zile kwenye zile movie unaweza kumkuta mwanamke anacheza sini nyingi, kumbe demu wa director. Alafu unapigishwa sini mbili, sini tatu. Alafu majungu mengi, ndio maana sanaa unakuta isogei. Yaani lazima nizungumze ukweli. Ndio maana ukakuta watu wametengana. Watu wametengana ni. Yaani kina JB kimpango wao, kina Lichi kimpango wao, kina nani kimpango wao, kwa sababu kila mtu ana tabaka lake. Umeelewa? Mwingine anapenda kufanya kazi. Sasa kisha kuona huko serious kwenye kazi afikirie kutoka kwenye kapu. Demu anakaa kambi mwezi mzima. Mwezi mzima anakuwa chakula cha director, anakuwa chakula cha kameramani, producer mwenyewe, afu anakuja kupiga sini mbili tu tena za soda anapita tu namna hii. Mara nyingi sana msanii anayeshuti na kujidirect mwenyewe mara nyingi sana naonaga yani hawa wasanii hawa, unajua ukimtaja utampa sifa bwana.
Hapana bwana, we mtaje, huenda kupitia wewe akawa amejifunza kitu kimojawapo.
Utampa sifa. Utampa kiki. Yaani unajua ukimtaja mtu atataka kuwa na bichwa kubwa sana. Ndio maana mimi kwenye mazungumzo yangu huwa sipendagi kumtaja mtu. Ila waendelee kuangalia movie za kibongo, utaona pale limetokea pale. Unaweza ukakuta Mwajuma Black, umeelewa eh? Au fulani Black. Yaani mazingira kama hayo, lakini kumtaja mtu siwezi.
Au jina la filamu labda, tutajie hata jina la filamu basi.
Wapo unajua kuna kama tuchukule tu kama nani Beni Selengo. Beni Selengo. Beni anaandika. Beni anaandika na Beni ana
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Beni Selengo ndo ana direct wakati huo huo anacheza?
Beni anaandika afu ana direct. Ni director mzuri afu ni mwandishi mzuri. Lakini kuna unajua ndio pale tunaporudi tena nasema ukiandika wewe afu ukidirect mwenyewe kuna vitu vinapungua kidogo. Kwa hiyo mwanangu najua kwamba hajapata direct, yani hajapata mwandishi afu director akae afikirie kwamba huyu anafanya nini. Umeelewa? Director mara nyingi anatakiwa afikirie huyu anafanya nini? Nikimpeleka hivi atachekesha, nikimpeleka hivi atachekesha. Yaani kitu ndo kinakuwa hivyo. Ndio maana unakuta kuchekesha kila mtu anachekesha, tatizo tu ni mazoea. Na ni mazoea kwa sababu mtazamaji kakuzoea. Kwa kadiri unavyozidi kwenda, akimwona mtu mwingine anakuja, anamshabikia mtu mwingine kwa sababu anaona yule fulani anachekesha kuliko mtu fulani. Lakini marejenda utabaki wanachekesha, wanachekesha vizuri marejenda. Tena wanachekesha vizuri sana.
Na unahisi kwa kufanya hivyo ni kwamba tunasonga mbele au tunarudi nyuma?
Yani tunatakiwa tusonge mbele sasa hivi, yani tunatakiwa tuamke. Yani tunatakiwa tuamke tu kama wachezaji, yani wachezaji mpira wa zamani. Unajua sasa hivi wachezaji mpira wa zamani kidogo wanachukua zile habari za uongozi, wanamkuta kama yule nani Mwakalebela. Mwakalebela alikuwa mchezaji mpira, unamkuta sijui nani sijui naye kocha sijui nani nani wanamuita huyo kocha wa Simba? Matola, yeye alikuwa mchezaji nani. Yani kidogo kuna mwamko. Kwa hiyo na sisi kidogo yale marejenda tunatakiwa tuwe tunapewa zile nafasi ambazo tunakaa tunafikiria nini kinafanyika. Hilo ndo la msingi. Kuliko ma director alokuja juzi juzi, mimi naanza kuigiza, yeye hajazaliwa. Eti kaja juzi kati tunasikia mimi director plaza. Namuuliza director yani hata Van Damme hamwezi kumdirect. Mimi mwenyewe siwezi kumdirect Van Damme.
Hivi ili mtu aweze kuwa director bora ni njia gani Ambazo inabidi apitie au ni vitu gani, vigezo gani inabidi awe navyo?
Yaani sifa director bora mzuri. Kwanza director anatakiwa awe mkaguzi mzuri sana wa vifaa vya production. Yaani sound, picha nzuri na location. Alafu anakuja kwenye casting. Lazima ajue casting ya mtu inaendana na mazingira anayocheza. Umeelewa? Huwezi kwenda kumchezesha mtu shamba, ndio yale mambo ya bongo movie sasa hivi watu wanachekwa. Mtu anaigiza shamba kabisa, lakini shamba anapoigiza anaenda shamba kulima, lakini ana kipuli huku na huku. Umeelewa? Ana cheni kubwa nini? Umeona? Au jini unakuta jini anavua viatu anaingia ndani. Au jini anavuka barabara subiri magari yapite ndo anavuka. Ndio yale tunaosemwa vibaya sasa hivi. Yani kuna watu hawajatizama vitu kama hivyo. Umeona? Ila uongo umesaidia kutangaza tasnia. Unajua tumefanya movie za kiuongo uongo, lakini nyingi zimechangia kutangaza ni tasnia. Yeah, ndio yani kitu kama hicho.
Na kimtizamo wako unavyoangalia hivi sasa, unahisi madirekta walosoma ndo wanafanya vizuri au wale ambao wana elimu ya mtaani tu ya kuungaunga ndo wanafanya vizuri?
Unajua kudirect kitu ni kipaji. Kwa sababu director ni sawa na kocha wa mpira. Anapopanga kitu anatengeneza hisia. Hisia zake anakutumbukizia wewe, anakupa chemist ya kupitia mdomo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ile ndio inavyotakiwa. Kama kina marehemu Adamu kuambiana, angekuwepo saizi yani nadhani tasnia ingekuwa imesimama zaidi. Umeelewa? Kuliko hao ambao wametoka tu, mtu katoka zake Musoma huko kaja kakaka. Unajua kuna mwingine anatembea na mtu kama mimi, anatembea na nguza na mimi mara siku mbili tatu naye director. Oh, mara wewe usimuiona movie yangu iko sokoni. Sasa wewe hata wewe alopokea mwenyewe producer sokoni alopokea Kariakoo, yeye anachoangalia kufanya biashara, arudishe hela yake, alinde mazingira ya kulipa kodi pale kwenye ile frame. Lakini wewe upati faida kubwa bado, mi director, si unaona movie, director una ndala chini, director una yebo yebo chini, director unazurura jua kali, director unaumia, ukirudi usiku wewe kwenye chips unagongea, unakopa madukani unadaiwa kwelikweli. Sasa utadirect nini pale? Mawazo mengi, huku unafikiria madeni, huku unafikiria chips. Mimi lazima niongee ukweli. Director ni mtu ambaye anatakiwa ajipange. Na sasa hivi wasanii wengi sana wanatakiwa wajipange kwa sababu nimefanya sinema moja miezi miwili kama iliyopita hivi ya mchizi mmoja anaitwa Liziwani. Huyu jamaa kwanza akatumia pesa nyingi, sio chini ya milioni 100. Alafu hata wale walikuwa wanaigiza mule ndani ni waigizaji ambao wapo kwenye, yani ni mtu ambaye kasoma na unamkuta mtu ana diploma, ukimuuliza dada unafanya kazi wapi, anakuambia mimi napenda kuigiza na ninaigiza, lakini mimi niko benki. Umeelewa? Mimi ni port manager, mimi ni afisa mkopo bwana. Yaani mtu ambaye kasoma akikata na yeye akiongea na yeye anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa. Kwa kadri tunavyozidi kwenda sisi hizi level ambazo tulizokuwa nazo sisi, hawa watayumba sana. Ndio maana tutakuwa yani inabidi tujigawe sasa.
Kwa hiyo unasema kwamba walosoma ndo wanafanya vizuri hivi sasa.
Waliosoma sasa hivi wanafanya vitu vizuri sana. Alafu kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana nchi hii, vya asili sana. Tofauti na ile kusema bwana eti kuna mtu fulani ana direct kitu fulani. Unajua kuna watu mjini wanasema kuna wanafikiria tu movie Kariakoo wanapoona ile kipupwe sijui tini sijui nani huyu kapita sijui kapita nani. Yaani wameshakalili. Kuna watu wanapiga vitu, wanapiga vitu. Kuna wanapiga vitu. Kuna demo juzi kati amekwenda kuchukua tunzo nani, amekwenda kuchukua tunzo Kenya. Amesindikizwa, yuko na nimeona anapiga piga picha na director mmoja wa Wanene. Nikawa najiuliza huyu dem sije kumuona hata Uswahilini kulala kambi kwenye vile vijumba. Lakini kaenda kuchukua tunzo kule. Umeelewa? Kuna watu ujue kuna watu wanafanya vitu vizito, kuna ma production wanafanya vitu vizito.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawashauri wale madirekta ambao wamepata elimu ya mtaani waende wasome kabisa.
Madirector mimi naomba Mungu yani wasome, sio siri. Wasome alafu wajitahidi wasikae sehemu moja. Unajua movie zimebase, nikwambie movie za Tanzania zimebase sehemu gani? Hasa pa Dar es Salaam. Movie ziko wilaya ya Temeke, Dar es Salaam ukienda Temeke. Yaani ina maana maeneo ya Mbagala kuna wasanii, afu wasanii wamefanana fanana namna kama visoda. Umeelewa? Yaani msanii ni body. Wanazidi, yani wanaigiza, wana moyo wa kuigiza lakini hawana body. Body hawana kabisa. Yaani msanii ni body, hawana body kabisa. Msanii ana futi 4. Kundi zima unalikuta lina futi 4. Ukiingia wewe ndo unajikuta peke yako namna hiyo. Sasa unauliza hapa nimekuja kucheza movie au nimekuja kufanya mieleka?
Kwa hiyo hilo nalo ni kosa la director.
Kosa la director kwa sababu unakuta kila mtu anapenda, alafu anavyowashawishi, anavyowachangisha watu michango hela ya kula. Hata kipofu anatoa namna hiyo. Kwa hiyo director ana kazi kubwa kumfikiria mpaka kipofu yule anacheza sini gani. Mwisho wa siku kipofu anaposhua na mwizi. Tuambie tayari bwana ushashoot, anarudi nyumbani tusikia mmeniona, mmeniona.
Sasa unajua kuna vitu vingine wanashindwa, director analazimisha kuingiza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kimichango, havina sponsor. Lakini wenzetu wanavyofanya sinema, sinema moja sikongopei, sinema moja na makampuni zaidi ya 10.
Lakini inavyosemekana ni kwamba nyie Bongo Movie hambebeki.
Kubebeka wao wanakazania watu ni wale wale. Sasa wewe kila siku uko na taira lile lile. Wewe ushaambiwa yule mwizi, kila siku uko na yule. Ina maana wewe waoni watu wengine? Wewe mwizi unampa kila siku contract lakini mwizi. Kila siku unampa contract mwizi afu unasema kwamba eti huyu abebeki. Si, mjinga nani? Mjinga wewe. Mjinga wewe, kwa sababu kuna mijitu inatembea na viongozi daily, inatembea na viongozi, kazi yao kutembea na viongozi, kupiga mipicha miself, yani mradi mtani wakae waishi waogopeke.
Sasa hivi unahisi kwa mfano hayo makampuni uliyoyataja hayo, msipowafuata nyewe wenyewe na kuomba endorsement, watawafuata mtaani kweli?
Nakwambiaje? Wanawafuata watu. Sisi wa Tanzania ngozi nyeusi. Unaiona hii ngozi nyeusi?
Wewe ushawahi kwenda mfano kampuni moja hapa ukaomba endorsement wakakataa?
Nakwambiaje? Ukiachana na hiyo sijui makampuni, tabia ni zile zile. Ukienda hospitalini tabia ni ile ile. Ukienda sehemu yote tabia ni ile ile. Ukiwa na shida Mtanzania mwenzio, pale unapokuwa na shida, yeye pale ndo anapokuchua mazoezi, unasikia una hela. Mara kushoto una hichi, mara hichi. Sasa mtu kaja tengeneza ile nani tofauti, yani unajua sisi tofauti na tu, yani tofauti na wazungu. Ndio maana serikali sisi inatuangalia kwamba sisi wenyewe tunaishi kiroho mbaya roho mbaya. Ndio maana hata viongozi wakiishi nao inabidi waishi kiroho mbaya roho mbaya ili nchi iende tu. Umeelewa kitu kama hicho? Sisi wenyewe kwanza tunashindwa kujiongoza, tuna roho mbaya. Wewe ndo market manager, mimi nakuja nakwambia proposal yangu hii hapa, nahitaji kampani iko hivi na hivi na hivi. Katika sinema yangu mimi nitatumia kibanda cha Tigo, mtanisupport vipi? Meneja masoko anakwambia sisi hao mambo hatuna kabisa. Sisi, yani wanachoangalia wao hela. Yaani wao wanachoangalia hela. Meneja masoko kaka pale hataki kuumiza kichwa. Meneja masoko kaka kazi yake anavimbisha tumbo, tunasikia leo tutengenezeni kifurushi hiki hapa kinaitwa kidole gumba. Ukitia 500 unapata MB 7 siku 7.
Lakini nyie hamjawashawishi bwana. Mbona wenzetu wa mziki wanadhaminiwa, unaona Fiesta, unaona matamasha kibao wanadhaminiwa. Nyie watu wa filamu mnakwama wapi?
Ah, sio
Lawama zimekuwa nyingi mno kuliko utendaji. Yaani lawama ni nyingi mno kuliko utendaji.
Lawama zipo. Unadhania lawama hamna? Lawama zipo na lawama zinaanza kwa wale walioanza mwanzo. Yaani washaonekana wezi. Kuna watu wameonekana wezi kwa sababu mtu akikaa unasikia yuko na kiongozi maliasili kapiga picha. Yaani haendi kutangaza shida, utasikia mheshimiwa sasa inakuwaje bwana? Akipata 40,000 lake aenda kulipa kodi ya nyumba.
Sasa kama wanadhaminiwa Bongo Flava, nyie mnakwama wapi?
Bongo Flava na kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sinema tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava unaweza mtu akaingia studio sasa hivi akagonga ngoma, jioni ikafanywa mixing, asubuhi tunafanya video. Lakini tukishafanya video asubuhi na kesho tukaipiga Tanzania, Watanzania wote wakaisikia ndani ya wiki moja tu. Lakini sisi sinema tunaweza, hatuwezi kufanya sinema kama tuna budget nzuri. Tunafanya sinema saa nyingine hata wiki mbili yani kwa ufupi. Editing yake na kwenda mpaka umalize finishing unaweza ukakaa miezi miwili. Hasa mpaka uichukue ile uanze kuipromote ni miezi mitatu. Sasa hiyo miezi mitatu huwezi kukaa hivi unatafuta hela kula kuifikiria ile sinema, unaumia. Lakini Bongo Flava anatoa ngoma leo, anafanya video asubuhi, jioni anaipandisha YouTube. Baada ya wiki moja anaingiza milioni zake 10, 15. Kwa hiyo yule kwanza ana spending wakati anakwenda kupeleka maproposal yake, ana hela mfukoni, ana spending. Kweli watu wa muziki wana hela, songopi.
Na unahisi mnakwama wapi hasa kinachowakwamisha na nyie msiwe kama wao? Mnakwama wapi sasa?
Sisi tunachokwama sisi tuna vipengele vingi sana. Sisi tuna vipengele vingi sana. Vipengele vyetu sisi vingi, kwanza kilichopo. Watu kwanza inabidi walie na bodi ya filamu. Umeelewa eh? Bodi ya filamu kuna BASATA. Umeelewa eh? Kuna mazingira ya COSOTA. Process inakuwa ndefu. Yaani unachoenda kulia we shida au unachoenda kuambiwa bwana mimi natakiwa nifanye jambo hili, jambo hili, jambo hili. Unamkuta mtu kawekwa tu ka boshen, mradi COSOTA ipo. Lakini haelewi, anakuambia pita hivi. Nenda kwa pale afisa, afisa anakuambia nenda BASATA. Yaani unabaki unazunguruka tu kama mpira. Ina maana wale wanafanya nini?
Lakini wenzenu wa Bongo Flava wanapatia bwana, na wao wanapita huko huko mnapopitia nyie. Sasa kwa nini msijiulize kwamba nyie mnakwama wapi?
Yeye anarekodi ngoma, akitoka pale anakwenda ngoma anaipeleka anaisikilizisha. Wanaisikiliza siku moja tu. Akiwagela maji ya kunywa 20,000 tena wanakaa wanatega sikio kabisa namna hatuna hela bando. Wewe rayvanny tugela, anakaa pale anasikiliza ngoma, akimaliza pale anakuambia hapo haina shida, wanaisainisha. Imepita inaingia YouTube. Sasa movie mpaka uitizame, ikaguliwe.
Sawa sawa.
Ikaguliwe movie, watu wa filamu, yani sisi watu wa filamu tuna hela sana. Kiukweli, hujai kusikia hata siku moja Van Damme kafilisika Marekani. Watu wa filamu tuna hela sana kiukweli. Nyimbo inaenda inachuja. Kwa sababu ukiangalia hata nyimbo za kina Dr. Dre za long time ago zote zilizokuwa YouTube zimechuja. Tunaangalia ngoma za Not by Nature sijui nini zote zimepotea, zimechuja. Lakini movie haichuji. Mpaka leo watu wanaangalia ujue Double Impact, watu wanaangalia Rambo Part 2, Rambo Part 3. Umeona kuna zingine watu wanaangalia, kuna wengine wanaangalia mpaka kesho sinema. Kama angalia kuna ile sinema ambayo tumefanya sisi ya Nyala. Kwa nini watu hawataki kutoa CD? Hataki kutoa CD kwa sababu sinema imegharimu milioni mia, kitu kama 250. Tumefanya sinema miaka mitatu. Yaani miaka mitatu tunakula, tunalala, tunaamka. Sinema inawapa watu faida. Bongo ile tumeizindua sinema kubwa kabisa na imeruka na promo kubwa kabisa na inatoa matunzo nje huko. Kwa nini Bongo isifikirie kwamba hii Nyala inafanya kitu fulani?
Okay, tukiachana na hayo, wewe ni director gani hapa ambaye unaona kwako ni director bora?
Director bora kwangu mimi toka alivyokufa Adam Kuambiana, mimi sasa hivi labda namfikiria sana. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Kabirigi. Kabirigi ni mtu mmoja ambaye anaweza kakaa akakwambia fanya hivi, hisia zake kashalenga iko sehemu fulani. Ukimwelewa Kabirigi mnafanya jambo. Yaani hiyo ndio respect sana. Lakini hao lobaki hao wengine hao wengine hao wengine ama director Katuna na suti koti la Ilala la shilingi 7,000. Mimi sina hela. Director anavaa koti, anavaa ndala chini pembeni kakumbatia demu huko anakuongoza. Fanya hivi, fanya hivi. Huko anamshikashika yule mwanamke. Sasa anafanya nini wewe?
Unaweza ukamtaja kwa jina director mmoja hapo?
Kuna director mmoja juzi kati nilikuwa naenda kushuti Mbagala anaitwa Kamposo. Huyo director ni chizi sana. Mimi nafanya comedy kakaa na demu pembeni eti hii nikamwambia mwenye kazi producer, nikamwambia bwana producer, nimesaini nipe langu, mimi nataka kuondoka kwenda nyumbani. Kiukweli. Yaani kakumbatia demu namna eti Kamposo huko anaigiza na anamwambia mwenzie Black fanya hivi, fanya hivi. Huko anamchezea chezea anamtekenya tekenya pembeni. Yaani kweli mimi nimekuja nimeshafanya sinema. Mimi nimefanya sinema, sijafanya sinema leo, mimi nimefanya sinema kubwa. Nimefanya sinema kubwa White Shadow. Imekula tunzo nchi karibia 18. Nimefanya sinema na Wajerumani. Yaani washiriki tu peke yake ni 500. Kina Ezekiel wamo, kina nani wamo. Umeelewa? Ilikuwa haitaki watu wenye mabrandi makubwa kwa sababu ni wasumbufu. Nafasi nilipata mimi na Barafu tu, ila Barafu yeye ndo alienda kuigiza huko zake Bagamoyo, nikaona ngoja ni play mwenyewe. Kwa hiyo haikutaka tu kwa yani sisi yani ukija kuangalia sana yani kwa kweli mimi nawapenda sana wazungu. Mimi nimelala holiday hii ni kambi mwaka mzima. Naletewa tu package ya chakula, naulizwa unakula nini leo? Mimi nilikuwa nakula sato wa kilo 7. Ikifika usiku. Naingia gym nafanya mazoezi. Naingia chooni naoga vizuri. Lakini hizi movie zetu tunazofanya hizi, unaenda ukirudi unarudi na mikosi nyumbani, unasikia una kijipu huku, una kijipu huku, una kijipu huku. Yaani shida tupu. Yaani huo ubwabwa wa kilo 1 unashindwa kuupika ukaiva. Je, ukipewa wewe mchele wa kilo 10 utapika utaiva kweli? Ndio hicho watu wanachokaa nafikiria. Na walichokiharibu ni viongozi wale ambao wanakuwa na majungu. Ana wasanii wake. Kila siku anampelekea Mama Samia wale wale wakikaa mbele unakuta wamekaa namna wamejazana. Wasanii mmeona. Hasa wale wakifa unaoita kina nani? Kwa mfano wale wote wamekufa ghafla. Utawaita wengine kina nani? Ina maana unawaona wengine, ila watu wanaishi kimajungu, wanajua kabisa nikimuita mtu fulani kwa sababu kuna bajeti pale imekaa kiasi fulani, ana balance anatia mfukoni, nikimuita fulani yule bwege nikimpa bia 2, huyu nikimpa mademu.
Hivi ni akina nani ambao wanapewaga tenda za hivyo?
Wapo wanaopewa tenda hizo, wanapewa yani kuna mimi nasemaga siku zote hivi hivi vyama vya wasanii.
Kwa majina huwezi kuwataja?
Kwa sababu unaweza ukakuta watu wa TDF wote wanatoka wanaenda. Kila siku wako wao. Lazima nizungumze ukweli. Kuna watu sijui chama hiki sijui wanaenda hao hao.
Lakini si majina yao yanajulikana?
Hao, kwani majina mengine hayajulikani? Lakini wao wakikaa unasikia wao wakifanya movie zao utasikia tumtafute Eliki. Yule yule anaigiza hivyo hivyo, hivyo hivyo yule yule tumlete tumweke getini. Kumbe yule ndo anakuja kuibeba ile sinema kubwa. Mtu anaangalia ile sinema, anaangalia ile movie kwa sababu ya Eliki. Wao hawajafanya lolote mule ndani. Kiukweli mtu wa comedian anasimama sehemu yoyote, hata akae mtu wa Bongo Flava juu. Kiukweli hata akae mtu wa Bongo Flava.
Sawa sawa. Na tukiachana na hayo turudi kwenye maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida kwa kule nyuma ulipoanza na sasa hivi, kitu gani ambacho umekipatia zaidi?
Nyuma wapi kwanza yani? Nyuma wapi yani? Maana kuna kule nyuma ulipoanza kuna mazingira ya nyuma, labda ulikuwa na magari mawili au matatu.
Ehe. Kipindi unaanza sanaa na sasa hivi ulipo, kuna kitu gani ambacho unaona wewe umekipatia zaidi au umekitengeneza? Au mfano inatokea wewe unakufa sasa hivi full tank kama full tank, jamii itakukumbuka kwa kitu gani?
E bwana, yani kwanza kitu cha kwanza jamii itanikumbuka sana kwenye Bongo Flava. Mimi naamini wasanii wa Bongo Flava watu niache hivi hivi. Hata nikifa na uhakika wataninunulia suti, wataninunulia jeneza, watanipamba. Watu maisha yatakaa vizuri. Ushanielewa kitu kama hicho eh?
Kwa mazingira yatakuwa fresh tu, yani kiukweli yani. Umeelewa? Yani kiukweli yani maisha ndio itakavyokuwa yani. Siwezi kuongopa. Alafu sasa hivi kitu ambacho nilichokifanya ni kikubwa sana. Nadhani nikifa jina langu litabaki liko pale pale, Full Tank itabaki kuwa Full Tank. Kwa sababu sasa hivi huwezi kuangalia nyimbo Bongo Flava bila kuniona mimi. Yeah, yani hilo ndo la msingi sana.
Na mara nyingi kwa nini umekuwa wewe Full Tank kama Full Tank? Ni kwamba wewe unaweza kuigiza ule husika ambao wanakuwa wamekupa au wanapenda mwili wako.
Muonekano, upepo. Yani upepo. Umeelewa? Upepo tu. Yani kila mtu anakuwa na upepo wake tu. Upepo wangu mimi sio mpaka nitafute miti shamba. Mimi sitafute miti shamba. Mimi nafanya sinema. Ukiangalia sinema ya Nyala mimi nimecheza kama adui. Mimi nimecheza kama Samuel. Ukiangalia sinema nyingine ile nimecheza kama Big Boss. Mimi naweza kucheza staili zote. Mimi na staili 10. Naweza nikacheza kichani, nikacheza Blazamen, nikacheza jambazi, nikacheza boss, nikacheza doni, nikacheza yani nikacheza mwenda wazimu, yani staili zote sichagui. Alafu na bezi sehemu zote. Ukinivisha suti ndo usiseme, ukinivisha la kibwanda la kisela ndo usiseme.
Na sio kwamba wanakupenda kwa sababu wewe ni wa bei rahisi kuliko wasanii wengine.
Mtu ambaye mimi ujue kiukweli nalipwa vizuri. Siongopi, mimi nalipwa vizuri. Siongopi, nalipwa vizuri. Mimi mtu akiniita ananilipa vizuri. Kwa sababu mimi si ni moja nafanya kwa laki. Umeelewa? Tofauti na watu wengine hao waliokaa sasa hivi mtu anapiga simu, "Bwana Plaza vipi?" Watu walikuwa wanalala la mada hoteli kila siku pale, ukienda Serengeti chumba, ukienda sijui. Sasa hivi wamejazana wamekaa hivi. Kuna watu walikuwa wanajipendekeza pendekeza kwenye ma movie movie na wasanii wa movie movie, lakini mwisho wa siku wamekuwa kama matopeni sasa hivi. Yeah.
Okay. Una mpango gani na wasanii wenzio, wasanii chipkizi ambao sasa hivi nao wanatamani wawe kama wewe hapa hivi wafikie level uliofika wewe? Una mpango gani nao hao wasanii? Una labda au kwa lugha nzuri kwamba unawasaidiaje?
Mimi katika kuwasaidia siwezi kuongopa. Mimi mwenyewe na wasanii wawili wa Bongo Flava. Wa kwanza
Ukiachana na Bongo Flava, hapa tunaiongelea Bongo Movie.
hawa wasanii wenzangu. Yaani wawe na uvumilivu tu, wavumilie tu, wajitume, wajiangalie kwa sababu nyota nzuri huonekana asubuhi. Mimi mwanzo nilifanya sini moja tu nikaambiwa fanya sinema hapa, nikafanya sinema na ndio ile nitoa. Sasa unaweza ukajikuta unaigiza miaka 7, miaka 8, alafu una sura ngumu kama ogoko, tafuta kazi nyingine ya kufanya tu.
Swali la kizushi, inavyosemekana kwamba nyewe wasanii wa comedy mnarogana sana, yani mnapenda mambo ya ushirikina. Ni kweli?
Hiyo kulogana kupo. Unajua mwenzio akikufanyia wewe jagi, wewe mgeuze sufuria. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunaishi Kiafrika na maisha yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo mtu akikufanya wewe jagi, wewe mgeuze mwenzio sufuria. Alafu hakuna mtu anayekosa mwanga. Kwa sababu hata huku Uswahilini kwenyewe tunapoishi kuna wanga. Mimi siwezi kuongopea. Wamama wengi, yani wamama wengi wakishafikishaga umri wa miaka 40, 45 kwanza peke yao wanakuwaga wengi sana na michezo ambayo ya kipumbavu pumbavu. Kiukweli Uswahilini kuhusu swala la uchawi, uchawi hawezi kukosekana kiukweli, yani watu wanga sana. Unaweza kukuta nyumba kila mwaka watu wanakufa. Nyumba kila mwaka watu wanakufa. Alafu wewe unakaa humo unalegeza makalio yako, unakunywa chai juu, unakunywa simi, kila mwaka nyumba watu wanakufa. Yaani lazima ujiulize.
Wewe ushawahi kujihusisha kwenye haya masuala ya ushirikina?
Nani mimi? Mimi mwenyewe sio kwamba mimi ni mtoto wa Kiafrika. Ukinigusa mimi mwenyewe nakutembea. Yaani ukitembea chini mimi natembea juu. Umeelewa? Alafu mimi alafu katika masuala hayo sitaki kuonewaga. Mimi nimeitenga bajeti kabisa nzima. Mimi ukinizingua naenda kabisa nafunga msikiti, nikitia milioni yangu moja basi. Nikisema nimekuchoka nimekuchoka. Yaani mimi napepea.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kipaji bila ushirikina haiwezi kwenda?
Mimi sipendi kuingilia, ukiniingilia tu basi mziki unao.
Lakini unachokiamini kwamba unaamini kwenye kipaji au unaamini ushirikina au unaamini vyote kwamba kipaji ukichanganya na ushirikina ndo inakuwa nzuri?
Mimi naamini kipaji. Ushirikina unakuja baada ya kipaji. Kwa sababu unapokuwa kwenye mafanikio, sawa, unapokuwa kwenye mafanikio, kwanza lazima uangiwe. Yaani ukipita hata mtaani watu wanakumaindi. Yaani hilo lazima nikwambie. Usivae ukapendeza watu roho zao zinawauma. Mtaani kwanza kuna staili nyingi sana ujue. Usipishane na wagonjwa ambao tayari wameshakuwa kelia. Watoto wanataka wote muwe kelia. Umeelewa eh? Wote muwe wagonjwa yani. Kwa hiyo wote kama mkipita kama hivi baa, mtu anauliza kwa nini yule pale hana maskani baa? Kwa hiyo vitu hivyo hivyo vipo. Yaani mtu mweusi ana tabia moja. Akifeli yeye analazimisha na wewe ufeli. Umenisoma? Yaani lazima nizungumze vitu hivyo, ndio maisha Uswahilini Uswahilini. Ndio maana unakuta mtu mwenye pesa Mwenye kipato kikubwa hawezi kuishi sehemu katikati ya watu akajichanganya, anatoka anakutana na kuku milangoni. Wewe ushawahi kuona nyumba za Masaki kule ukitembea au ukitembea kule maeneo ya Slipway, unashuka zako kule Kidimbwi, unakuta kwanza mimi sijawahi kukutana hata na kuku anatembea mtaani. Yaani sijawahi kabisa kukutana na kuku anatembea mtaani. Kwa hiyo yani mazingira kama hayo yani, ushanielewa? Yani mazingira
Na wewe ushawahi kumroga mtu au msanii mwenzio ushawahi kumroga?
Mimi sijawahi kumloga msanii mwenzangu kiukweli. Mimi huwa kama natengeneza mazingira yangu nikisema leo bwana mimi nataka nisafiri, namwomba Mungu, napiga dua langu, namwomba Mungu nikitia ubani wangu maisha yanakwenda, kwa sababu maisha kutia ubani hapo. Umeelewa? Hata mabasi yanakwenda mkoani.
Lakini ushawahi kuroga?
Kuloga.
Kufanya ushirikina?
Ushirikina mimi nishafanya sana, sio sikuongopa. Ushirikina nishafanya sana kwa sababu hakuna mtu asiyofanya ushirikina. Yoyote.
Ulifanya ili iweje? Embu waambie watazamaji ulivyokuwa unafanya wewe ushirikina. Ulifanya kwa malengo gani hasa?
Ushirikina nafanya tu kwa kujikinga mimi na mabaya, kwa sababu tunapozurura humu mitaani, ndio maana nikakwambiaje, Uswahilini kuna matatizo mengi. Na matatizo yenyewe Uswahilini, nyumba nyingi sana zina misukule. Umeshanisoma? Yaani nyumba nyingi zina misukule. Kwa hiyo hii misukule tunakutana nao kwanza barabarani, hii misukule tunapanda nao kwenye madaladala. Unaweza kukaa kwenye hoteli kuna msukule. Umeshanisoma? Misukule iko mingi sana. Kuna watu wana mambo ya ajabu sana. Na hizi tabia zimeletwa na mabibi zetu. Ndio maana mijumba unaikuta sometimes unaweza kupita Uswahilini ukakuta mijumba hii mibovu mibovu michafu michafu. Kumbe mule ndani kuna vitu vinapofanyika sivyo, watu hawapati riski, vijana hawafanyi kazi, vijana wamekuwa kama wamerundikwa. Yaani maisha ndio yamekuwa hivyo hivyo. Yaani ukiwaambia tu starehe yao kubwa ni mapenzi. Yaani mtu yuko lazi atauza smartphone aende baa akanywe, asex na mtu fulani, afanye kitu fulani, ndio maisha yalivyo. Ili bora liende. Sasa sisi wengine hatuishi hivyo, wengine tumejicontrol kwa ajili ya kwenda Ulaya, tumejicontrol kwa ajili ya kwenda kuishi Ulaya huko Mauludi, mtu kikaa mtu anakutizama vizuri kabisa. Ndio maisha yalivyo.
Kuhusu hilo swala la mapenzi. Wewe umeoa Full Tank?
Mimi na watoto wawili. Umeelewa? Mimi naishi na mke na watoto wawili, sikongopei, mimi naishi na mke na watoto wawili. Na sina michepuko. Ushanielewa? Yaani naishi kigangster, yaani mimi mwenyewe naishi kigangster.
Kuna kipindi nilishawahi kusikia kwamba ulikuwa unalelewa, ni kweli?
Mimi kwanza maisha kulelewa siyafagilii. Yaani sifagilii, mimi nishakutana na vitu hivyo sana, sifagilii kwa kifupi. Yaani kwamba napewa ukimwi afu napewa na gari nitembelee, mimi maisha hayo sina.
Na inavyosemekana kwamba Bongo Movie wengi sana wanapenda kulelewa.
Wapo wengi wanapenda kulelewa na kuna wasanii wakubwa kabisa wanalala kwenye magari. Hawana hata mageto.
Mmoja wapo ni nani?
Wapo wengi tu, ukizurura Tabata unawapata kibao Tabata. Tabata unawapata wengi sana
Mmoja wapo unaweza kututajia kwa jina kwamba msanii fulani huyu analala kwenye magari, huyu analelewa, au tuwajue.
Wapo Kinondoni, wewe ukienda kule ukienda kule kuna msanii mmoja anaitwa kama wewe nilokuambia huyo director Kamposo, huyo director Kamposo mpumbavu sana. Kwanza yeye maishani mwake hana ghetto. Analala sana kwenye magari. Alafu ukienda Kinondoni kule kuna mti mmoja unaitwa mti mane sijui mti pesa sijui. Kule utakuta watu wamejazana jazana, lakini nasikia kuna tetesi kuna watu wanalala kwenye magari.
Pale kwenye kijiwe cha Mti Pesa pale.
Kwenye kijiwe cha Mti Pesa pale sijui kuna watu wanashindaga shindaga hapa, kuna msanii mmoja anakaa pale, yule analalaga kwenye magari. Hawana mageto, lakini ukimwona hivi ana suti kubwa, anaongea sana, afu Watanzania wanamjua bonge la mtu fulani superstar. Lakini hata jiko la gesi hana.
Lakini wasanii ambao wanakaa pale kwenye Mti Pesa pale, mmoja wapo ni Niva, akiwepo Duma.
Wale wana maisha mazuri wale. Wale wanangu wale. Wale wana maisha mazuri wale wewe. Huyo Duma unamtaja? Duma mtu mwingine wewe.
Niva.
Duma anajituma. Niva. Niva naye, Niva mkongwe mzuri, Niva mkongwe. Kwanza mkongwe kama Niva mwangalie.
Nani sasa John Lista ndo analelewa au?
John Lista yule si director, kwani msanii yule? John Lista ni director pale. Hii ndio ile maskani imeharibiwa, kuna watu wapya hapo pale wanalala kwenye magari, sio hao wakongwe.
Kuna dogo mmoja anaitwa Ngui anaye huwa anakaa kijiwe kile pale. Huyo ndo analelewa au?
Nguya mimi Nguya simpati pati vizuri. Simpati pati vizuri. Kiukweli siwezi kusema na
Kuna na mwingine anaitwa Mjerumani naye anakaa kwenye kile kijiwe kile.
Yaani wao simpati pati vizuri, lakini wapo, yani pale wapo. Yaani wanajijua wenyewe. Yaani sio mpaka umtaje mtu jina. Yaani wewe mtangazaji bwana mnafiki sana. Wewe mpaka umtaje mtu jina kweli? Kuna watu wanalala kwenye magari, kuna watu wanalala vibarazani. Kuna mtu kazi yake anapiga.